Movie inaanzia hapa. Tunamwona binti anaitwa Tonye. Tonye akiwa ni mmoja ya wafanyakazi katika ofisi inayojihusisha na mitindo ya mavazi, na Tonye akiwa amesimama mbele ya kikao cha bodi, anaeleza jinsi alivyo na mipango ya kufanya project na Bibi Victoria, na Tonye akawa anaeleza project yake anavyotamani kuifanya na kuwashirikisha wote, na Tonye akaendelea kumwaga sera zake hapo, na wote wakarizia na wakafurahishwa na sera za Tonye, wakampigia makofi. Movie hii utaifurahia sana, na nikuombe kama bado haujasubscribe basi subscribe kabisa, kwa sababu hautajuta, na chaneli hii inawafaa watu wote na hata wa jamii ya Kikristo. Baada ya kutoka kwenye kikao hicho, Paula binti wa Tonye akaongozana moja kwa moja hadi ofisini na bosi wake Tonye, na akamwambia, kweli mama, ilikuwa ya ajabu kabisa leo. Tonye akatabasamu, asante Paula, sasa niambie ratiba yangu ya leo iko vipi? Paula akajibu, ratiba yako ya leo imejaa kabisa, iko bize. Saa 8 kuna kikao kikubwa cha kampuni na saa 10 kuna mkutano na Binina. Uwasilishaji wa D unapaswa kumalizika kabla ya saa 12. Na kitu kimoja zaidi, ofisi ya Bwana Yusufu ilipiga simu asubuhi wakitaka kubadilisha ratiba ya chakula cha jioni, watataka tuonane leo usiku. Tonye akashangaa, nini? Paula akamjibu ndio. Tonye akauliza tena, leo usiku? Paula akasema ndio, leo. Tonye ikabidi amjibu tu Paula, asante Paula, na Paula akaondoka nje ya ofisi. Wakati anaondoka, Tonye akamuita, samahani Paula. Paula akarudi. Tonye akamwambia, tafadhali anza kuandaa ule wasilishaji wa Del. Paula akasema sawa, nitafanya hivyo, kisha akaondoka. Na Tonye akaendelea kujisemea kimoyomoyo, leo usiku, leo usiku. Bibie Tonye akaamua kushika simu na kumpigia mpenzi wake kwa sababu tayari walikuwa wamepanga appointment ya kukutana baadaye. Na mpenzi wake kweli akapokea simu. Hi baby, kuhusu leo usiku naweza nisiweze kufika. Mpenzi wake akamjibu, tulikubaliana kuwa tungekuwa na date night angalau mara moja kwa wiki. Binti akasema, najua mpenzi wangu, ila leo ni siku yenye majukumu mengi sana, kuna mambo mengi muhimu sana ambayo lazima nikamilishe, tafadhali mpenzi wangu. Jamaa akamwambia mpenzi wake kwa upole, lakini unafanya kazi kupita kiasi. Binti akamjibu, ninajua, ninapanga kustaafu nikiwa na miaka 50 ili tuweze kutumia maisha yetu yaliyosalia kwenye kisiwa kizuri, tukitazama machweo ya jua, tukila chakula cha asili bila haraka. Jamaa akacheka, hiyo ni mipango mikali ya kustaafu eh? Tonye akasema, nitakulipa yote. Jamaa akajibu sawa. Binti akasema, sawa basi mpenzi wangu, nitakupigia baadaye. Jamaa akamuuliza bebi wake, akamwambia kwa upole, unaniahidi? Binti akamjibu mpenzi wake, nakupenda. Mambo yote yakaendelea kama yalivyopangwa, na sasa giza limeingia, muda wa kurudi nyumbani. Tonye anarudi nyumbani huku akitembea kana kwamba amechoka sana. Binti anatembea kwa malingo huku akichati, mara akaanza kusikia harufu nzuri ya chakula, ikabidi aanze kunusa harufu hii inatokea wapi, na hapo akagundua mama yake atakuwa yupo jikoni anakaangiza vitu. Binti akaanza anaita mami, na huko akamkuta mama yake anapika. Binti akamuita mami, mami akamjibu, niambie mwanangu. Binti akawahi kumkumbatia mama yake huku akisema, kinachosababisha kunukia kama mbinguni hapa ni kitu gani hikyo unachokipika? Wakakumbatiana huku wakitana majina mazuri, sweetheart. Mama akamwambia, oh kipenzi changu, unaendeleaje? Binti akajibu, salama kabisa. Mama akamuuliza, siku yako imeendaje? Binti akajibu, ilikuwa salama japo ilikuwa na stress kidogo, lakini imekuwa sawa kabisa. Mama akamwambia, najua imeenda vizuri. Binti akajibu, ndiyo mama, imeenda hivyo. Mama akamwambia binti yake, sasa nimekutengenezea supu yako unayoipenda, chukua uonje kidogo. Binti akamwambia, ah mama, najua hii supu ni tamu kabisa, wewe endelea tu kupika. Mama akamwambia, okay basi sawa, we nionjee tu hata chumvi binti yangu. Binti akaonja, oh mama, iko sawa kabisa. Chakula kilipoiva wakawa wanakula pamoja wakiwa wamekaa mezani wanapiga stori, na hapa walikuwa wanamuongelea Bibi Victoria. Binti akamwambia mama yake mipango yote iliyoendelea, alafu akamgusia mama yake, nimeongea na Bibi Victoria, ninajua unapenda sana mitindo mavazi yake, na nimemwambia wewe kuwa unaipenda mitindo mavazi yake, na nitakukutanisha naye baada ya project hii kumalizika.
Wakati wakiwa wanazungumza mazungumzo hayo, mama akaonekana kufurahia sana kwa sababu ni kweli anapenda mitindo ya Bibi Victoria. Wakati wanaendelea kula, mara mama akabadilisha mada, akamuita binti yake sweetheart. Binti akaitika, ndiyo mama. Mama akamwambia, utaenda kanisani na mimi hii Jumapili? Mara binti akaanza kuonekana amechukizwa na haya maneno na sura yake ikabadilika na hata hamu ya kula ikaisha kabisa. Na hii ndiyo shida ya binti sasa. Binti akasema kwa msisitizo, usianze tena tafadhali. Mama akamuuliza, hivi kwa nini kila muda nikikwambia kuhusu kanisani unapata hasira? Kwa nini? Mama anamuuliza binti yake huku roho inamuuma. Binti akajibu, kwa sababu sihitaji kwenda kanisani ili niwe mtu mzuri au kuwa na maisha mazuri. Tena binti akaongea kwa hasira kwa msisitizo, sio jambo la kweli, kanisa limenipotezea muda mwingi sana kwenye maisha yangu. Mama kamjibu binti yake, unajua hakuna chochote unachokijua ni sahihi kama kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Mungu amekuwa mwema kwako, ninamaanisha kwako, hususa jiangalie mwenyewe, wanaokuzunguka ni wasichana wadogo wangapi ambao hawajamaliza ulichokimaliza wewe? Niambie. Binti akatabasamu kwa dharau na kusema, kila kitu ambacho nimemaliza na nikafanikiwa ni kwa sababu yangu mwenyewe. Ubongo wangu unafanya kazi vizuri bana, bidii yangu ndiyo imesababisha uvumilivu wangu na kufanya kazi kwangu kwa bidii. Yote hayo mimi nimefanya hivyo. Sawa mama? Mama yake akamwambia, kwa sababu Mungu ni Mungu mwema na ni Mungu wa rehema, hata maanisha ulichokisema akichukulie maanani. Hapo hapo binti akashiba ghafla na akavuta bakuli lenye maji ili anawe. Mama yake akaendelea kumwambia, Mungu amekuwa mwema kwetu na ametuonesha vingi vya tofauti ambavyo hatuwezi kuvilipa. Ametulinda, ametuongoza kufikia hii miaka sasa hivi. Binti bila kujali, yeye akawa anaendelea tu kunawa tena bila habari. Na binti akaanza kusema kwa dharau na kejeli, unazungumzia Mungu yupi? Mungu yupi? Mama akamwambia binti, tulia basi. Binti akawa anaendelea kusema kwa dharau, nani Mungu? Ongea na mimi, niambie. Mungu huyo aliyeruhusu baba yangu kuweza kufa kwa kuwa alikuwa anaendeshwa na dereva mlevi. Tena Mungu huyo huyo aliyeruhusu mtoto wa kaka yangu akafa eti kisa akaugua malaria ya kawaida. Ni Mungu yule yule. Mama akamwambia binti yake, kila kitu kimetokea kwa sababu hatuwezi kumuuliza Mungu maswali. Mama, hauwezi kumuuliza Mungu maswali? Binti akacheka kwa dharau. Oh, kweli huwezi kumuuliza Mungu, unapata kile ambacho kimetokea. Mama, hamka. Binti akawa anaendelea kuongea kwa dharau, mama, hakuna Mungu, Mungu hayupo. Binti akavuta pumzi na kusema, huu ni muda mkubwa wa wewe kuamka kwa uaminifu. Usiruhusu haya mataji ambayo yenyewe yanaitwa mtu wa Mungu yakakulia hela zako. Da, mama akamwambia mwanae, Tonye, najua una hasira tu. Binti akamjibu mama yake, eti nini? Hasira za nani? Za vitu ambavyo havijatokea? Sina muda kwa ajili ya hivyo. Binti huku anasisitiza anasema, Mungu hayupo, uwe na usiku mwema mama. Na binti akaondoka na kumwacha mama yake mezani. Mama kaishiwa pozi, mtoto hamtaki Mungu na wala hataki kusikia chochote kuhusu Mungu. Da, jamani, hii movie utaifurahia, ina ujumbe mkubwa sana, inakuhusu wewe na jamii yako, na utazipata movie nyingi kama hizi kutoka kwa Madoshi James. Kama bado haujasubscribe, basi subscribe ili uendelee kuenjoy movie zenye maudhui mazuri kama haya. Siku iliyofuata tunamuona binti Tonye akiwa amekutana na rafiki yake, wanapiga stori, na Tonye anamwambia rafiki yake, kwa hiyo Sara anadhani tumekasirika kwa sababu hakutuweka kuwa wasimamizi wa harusi. Rafiki yake akamjibu Tonye, anadhani sisi sio Wakristo wa kutosha. Tonye kama kawaida hapendi mambo ya dini kabisa, yaani yeye na Mungu ni mbalimbali. Naye akajibu akisema, mimi si Mkristo kabisa, lakini nataka wewe ubaki Mkristo wa kutosha kwa niaba yetu. Rafiki yake akamwambia Tonye huku akicheka, ah, Mungu wangu, mdomo wako huo. Tonye kwa kujiamini akamjibu rafiki yake, nimekosea nini? Rafiki yake naye kwa kulinda furaha ya Tonye akamjibu Tonye, dada yangu, haujakosea hata kidogo. Tonye akasema, nina mambo bora zaidi ya kufanya na muda wangu. Rafiki yake na Tonye akamkatisha kwanza kwa mazungumzo na kumwambia, subiri, unamaanisha hutahudhuria harusi? Binti akajibu, hapana. Rafiki yake akamwambia, lakini watu watadhani nitamwonea wivu. Tonye kwa hasira akamjibu rafiki yake, sijali kabisa. Rafiki yake ikabidi ampoze tu na kumwambia, usikasirike basi. Binti Tonye akaanza kusema, mimi ni mwanamke wa miaka 28, kwa nini nijali watu wanasema nini? Rafiki yake naye ni wale marafiki ambaye hapendi kumwambia ukweli kisa atakasirika. Akamwambia Tonye, oo, sema tena dada, naipenda hiyo. Ikabidi abadilishe mada na kumuuliza Tonye, Bobo Unaendeleaje? Binti akajibu, yuko poa, ana kasoro moja tu, amenizoea mno. Rafiki yake akamuuliza, lakini kwa nini? Tonye akajibu, kwa sababu nilitakiwa kumuona jana usiku lakini sikufika kutokana na kazi. Rafiki yake akavuta pumzi kidogo na kumwambia Tonye, lakini Emma anakupenda sana. Binti akajibu, hilo nalo ni kweli, nina bahati sana. Rafiki yake akaendelea kusema, tafadhali, ni yeye ndiye mwenye bahati, umejiangalia kwenye kioo kweli? Acha utani. Binti akacheka tu. Tonye naye ikabidi amuulize rafiki yake, na Chazi je, anaendeleaje? Binti kwa mshangao kama vile hamjui anayezungumziwa akajibu na kusema, nani huyo? Yule ambaye hayupo serious. Mwanamama Tonye akaendelea kumuuliza, na Dapo je? Binti akajibu, naye pia hana mpango wowote kwa sasa, niko single na nafurahia hali hiyo. Tonye akaitikia tu, sawa basi, tusizungumzie hilo tena. Binti akafurahi na kusema ndiyo. Tonye akamwomba radhi, najua, najua, samahani. Baadaye Tonye akaamua kwenda kuonana na mpenzi wake sasa, na tunamuona hapa jamaa, na jamaa amekaa kwenye kochi anafanya vitu vyake. Mara hodi, kengele inagongwa, jamaa ikabidi asogee mlangoni kuangalia ni nani anayegonga. Kufungua mlango, anakutana mwanamama huyu hapa akiwa amebeba zawadi. Mwanamama huyu anazama ndani huku akitembea kwa madoido kwelikweli, yaani kama vile hakanyagi chini, na jamaa yeye ameganda tu, amesimama wima kama hamuoni hivi, alafu anamsubiria bila hamu. Binti akaanza kumsemesha jamaa, bebi, najua, najua nimekumisi sana, nisamehe, nimekuja na zawadi hapa. Jamaa akamsogelea binti na kuzishika azione zawadi hizo. Jamaa akiwa amekasirika akamjibu binti, haziwezi kufanya chochote. Binti akamsogelea jamaa na kumkumbatia kidogo, huku akimwambia kwa sauti ya upole, najua mpenzi wangu, nisamehe. Jamaa akamwambia binti, usidhani unaweza kunirubuni mimi kwa zawadi. Binti akacheka tu huku anampiga kisi mpenzi wake. Basi jamaa akafurahi na kumpokea mpenzi wake, akamkaribisha ndani huku mpenzi wake akiwa anacheka kwa furaha. Baadaye wakapata muda mzuri wa kukaa pamoja huku wakipata vinywaji na kupiga stori zao. Ukawa ni mwendo wa kufurahi kwa pamoja. Akawa anamsifia mpenzi wake na kumwambia, wewe ni mrembo sana. Binti akaitikia, asante. Jamaa akaendelea kushusha nyavu, unajua siwezi kufikiria sana bila wewe. Binti naye akajibu, mimi pia, wewe ndio kimbilio langu salama, upendo wa kweli wa maisha yangu. Jamaa akasema, unajua nilitaka kufanya jambo hili jana, nilipanga usiku mzima kwa ajili yetu wawili tu. Binti akacheka na kusema, usinifanye nijihisi huzuni. Jamaa akaendelea kumwaga swaga kwa binti, usijisikie vibaya, kila ninapokuwa nawe ni wakati maalum, ndio maana najua maisha yangu yako pamoja nawe. Kwa jinsi binti alivyo, akawa anaonekana kama maneno ya jamaa yanamuingia sana na anatamani aendelee kuyasikiliza. Wakati huo jamaa akazamisha mkono mfukoni na kutoa pete. Jamaa akaifungua mbele ya binti na kumwambia, tafadhali kuwa mke wangu. Binti kama amepigwa shoti, yani haamini na kujisemea, Mungu wangu. Binti haamini amini. Mara akasimama akaanza kuzunguka zunguka huku akishangilia na kujisemea, subiri, he Mungu wangu, Tonye, pumua, pumua kidogo. Jamaa akasimama na kupiga goti mbele ya binti huku akimuonesha pete. Tonye William, unaolewa na mimi? Yani binti anajihisi kama amejaa hivi kwa furaha alionayo, na anajibu ndio, ndio, ndio kabisa. Basi bwana, jamaa akamvalisha pete binti kama unavyoona, na baada ya hapo kisi zikaendelea kama hivyo. Binti akawa anajisemea, Mungu wangu. Jamaa akauliza, unapenda pete hii? Binti akajibu, ndio, nimeipenda, angalia jiwe lenyewe linang'aa. Jamaa ni kucheka tu. Binti akaanza kupiga makelele huku akifurahi na kusema kwa sauti ya juu, naolewa, Mungu wangu, niamsheni. Mambo yakaendelea kama hivyo. Maisha ya binti kuonekana furaha imeanza kuchipua. Nakwambia, yani kesho yake tu binti akakutana na rafiki yake yule sekretari wake kazini kwake na kuanza kumuonesha pete aliyovalishwa na mpenzi wake, na rafiki yake akaanza kuisifia pete ile, oh Mungu wangu, hii ni nzuri sana. Binti akaonekana ni mwenye malingo kweli kweli. Binti akawa na shukuru tu, asante sana. Kwa sababu jamaa alikuwa anampenda binti kweli kweli na ana nia ya kumuoa binti, basi kwa pamoja na binti wakapanga siku kwenda kuyatambulisha mahusiano yao kwa mama mzazi wa binti. Na bahati nzuri mama hata hakuwa na shida kabisa, na hapo wakamshirikisha mama tarehe waliokuwa wamepanga kuoana. Jamaa akasema, tulipanga mwezi wa 9, wazazi wangu na ndugu zangu watakuwa mjini na tutakuwa Na muda wa kutosha kupanga. Miezi 9 inatosha kupanga harusi ya kitamaduni na ya kanisani. Binti Tonye akadakia na kusema, tufanye ile ya kitamaduni na ile ya kiserikali tu, hakuna harusi ya kanisani. Mama akaguna, lazima muwe na harusi ya kanisani. Maskini wa Mungu binti Tonye tena akapaniki na kuanza kubishana na mama yake, huku akimpinga mbele ya mchumba wake na kusema hapana, si lazima. Na akamgeukia mpenzi wake na kumuuliza, unakubaliana naye na hilo? Jamaa hawe upande upi sasa? Upande wa nani, wa mama au wa binti? Jamaa akakaa kimya kwa muda kama anawaza, yani anajiuliza achague lipi sasa. Mama akamuita kijana. Jamaa akashtuka kutoka kwenye wenge hilo la mawazo. Mama akamuuliza, unakubaliana na hili? Jamaa akawa anajibu kwa wasiwasi, ndiyo. Jamaa kwa uoga, ili tu apate jiko bana, ikabidi aanze kumwambia mama na kuanza kusema, mama, mimi ni mtu wa kiroho zaidi kuliko wa kidini, sina masharti juu ya mambo hayo. Da, binti Tonye akadakia kwa juu na kusema, na zaidi harusi ya kanisani sio utamaduni wetu, tuliupokea kutoka kwa wazungu wakati wa ukoloni. Mama akamwambia, unajua mnakuwa korofi na watoto sana. Binti akadakia tena, ni harusi yangu, nina haki ya kuamua. Binti anamjibu mama yake kama vile anamfokea tena kwa msisitizo, yaani sasa sijui anamshirikisha mama wa kazi gani. Mama akamwambia jamaa, nashukuru kukuona kwa sasa, kwa heri. Jamaa akaitikia tu ndiyo mama. Mama huyo akaamua kuamka zake ili aondoke aepukane na balaa. Mama akawa haoni kama kuna makubaliano yoyote kati yake na watoto hawa juu ya hii harusi. Jamaa akamwangalia tu mpenzi wake, ila mpenzi wake hata hajali kabisa, yeye anamlalia tu mwamba, yupo bize na simu yake. Jamaa akampokonya binti simu na kumuuliza binti, tumefanya nini sasa? Binti akajibu, sijali kuhusu harusi ya kanisani, mimi nipo kinyume. Jamaa akasema kwa upole, lakini itawafurahisha wazazi. Binti ndiyo kabisa akawa kama mbogo mkali kweli kweli na kujibu, sio harusi yao, ni yetu. Usijali kuhusu mama yangu, anajua msimamo wangu kuhusu mambo haya. Sijui kwa nini alileta hili tena, labda alidhani unaweza kukubadilisha mawazo yangu, huwezi. Jamaa akamwambia mpenzi wake, najua unajua jinsi ninavyojisikia kuhusu mambo ya kanisani na Mungu. Binti hapa akawa mkali kabisa na kutoa majibu, hujui, tafadhali tubadilishe mada. Jamaa, sawa, poa. Furaha ya binti ikarudi sasa baada ya kubadilisha mada na kuacha kuyaongelea yale mambo ya harusi ya kanisani. Binti akamlalia jamaa na kusema, vizuri, ngoja basi nikuonyeshe michoro ya design yangu. Lakini jamaa anaonekana kutopenda hili na kumkatisha binti na kumwambia, vipi kama tukiongelea honeymoon? Binti akafurahi sana, sawa kabisa mpenzi. Bwana we, mambo yakaenda kama hivyo, ikawa usiku, ikawa asubuhi. Na hapa tunamwona binti Tonye akiwa anaamka sasa kutoka usingizini, lakini binti ni kama haielewi hivi hali yake, yani anajihisi vibaya sana na ni kama anajihisi kichwa hakipo sawa kabisa, lakini kwa sababu anatakiwa aende kazini kwake, ikabidi ajikaze tu na aamke aende kujiandaa. Naam, asante kwa kuendelea kuwa nami katika kipande cha kwanza, yani part 1. Na sasa endelea kujiandaa kwa ajili ya kupata part 2. Movie hii ni movie nzuri, na kama umeifurahia basi hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment ili uendelee kuzipata movie nzuri kama hizi, movie zenye kufundisha, zenye maudhui mazuri, na utaenjoy zaidi kwa movie kama hizi. Naam, mimi ni Madoshi James. Asante kwa kuendelea kuwa nami.